Ya, kama hujui kupiga wimbo wa KIDOE ulioimbwa na Shangwe Voice, leo nitakufundisha step by step kwenye key ya F sharp walioimbia wao jinsi ya kupiga wimbo huo. Hata kama wewe ni beginner, nitakufundisha mpaka utaelewa. Tulia kabisa. Ya. Ah. Aha. KIDOE. Kido, kido, kido. Aha. KIDOE. Woo! Aha. Tulia hivyo hivyo, nitakufundisha zote hizo.
Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
Amebeba majibu, napokea muujiza.
Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu.
Mimi Kenani, tenda miujiza.
Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
Amebeba majibu, napokea muujiza.
Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu.
Ninamfurahia. Na kufundisha kila kitu. Tulia tu. Aha. Ah. Woo! Ndani ya Yesu kuna raha. Napokea majibu.
Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu.
Majibu ye. Napokea majibu. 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 Ah.
Nacheza KIDOE, nacheza KIDOE, nacheza KIDOE, nacheza cheza kidogo.
KIDOE. Nacheza KIDOE. Nacheza cheza kidogo. Sawa, nilichagua vipande vya msingi kabisa ambavyo vinapendwa na vinakuwa changamoto kwa watu wengi, ambavyo ndio nataka nikufundishe leo wewe jinsi ya kupiga. Kitu cha kwanza nataka tuangalie, tu define kwanza kodi za msingi za kupiga wimbo huo wa KIDOE. Wimbo huo umefanyika kwenye key ya F sharp. Sawa, ni wimbo matured kidogo, wimbo fulani wa kiutu uzima. Angalia sasa. Kodi ya kwanza tunaanzia pale kwenye intro pale. Ilianzia hapa. Kodi ya kwanza hapa. Alafu ikafuata hapa. Kodi za msingi. Alafu sawa, hapa. Unaona ilivyoshika hapa. Alafu sawa, kutoka hapo ikafanywa ya sawa sawa, alafu sawa, alafu hapo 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 hapo, sawa. Hizo ndio kodi za msingi kabisa zilizotumika kwenye huo wimbo. Kipande kilichofuata ni kile mpa mpa pa pa pa, ilikuwa ni sawa, hizo kodi za msingi pa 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 pa, alafu 5 6 7 5. Kwa kila kitu kikarudiwa mara mbili, alafu then 3. Sawa, then 3 hapo. Kwa hiyo hivyo. Sawa, umeelewa hapo? Haya, kinachofuata ngoja nikuonyeshe sasa mkono wa kulia tulifanyaje na mkono wa kushoto tulifanyaje. Kwa hiyo mkono wa kulia ulikuwa hapa. Sawa, angalia. Kwa hiyo mkono wa kulia ulifanya sawa. Wa kushoto ulikuwa hapo. Hapa nakuonyesha sasa kwenye level ya kutoka kwenye umeshazisoma chords, sasa tuna kusound sasa kama pro. Kutoka kwenye kuzielewa chords za msingi, sasa inayofuata hapa ni uchambuzi sasa, sawa? Angalia. Ya, tena ilikuwa ni marimba hapa. Angalia. Sawa. Kwa hiyo Inakuwa hivyo. Kushoto. Sawa. Sawa. Ambapo sasa jumla nikichanganya itakuwa, kwa hiyo itakuwa ni hapa ni 5 6 then 1. Kwa hiyo sawa, kutoka hapo sasa angalia kodi zinazofuata parararara na kuonyesha sasa hapo kuna uchanganya mkono wangu wa kulia na mkono wa kushoto uangalie. Tulia hapo, ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Tulia, angalia hapo. Angalia kanza. Sawa. Hapo. Sawa, sawa. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo itakuwa then umeona hapo, then nakuja hapa. Alafu kutoka hapo nakuja hapa. Umeona hapo, nakuja hapa. Kwa hiyo yeah. Alafu kutoka hapo pa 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 inakuwa ni hapa. Sawa. Hapo. Hapo. Kwa hiyo ni oh sorry. Alafu kwa hiyo inakuwa ni hapo. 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 Kwa mkono wa kushoto utakuwa hapa. Unaona hapo? Alafu inafuata hapa. Alafu inafuata hapa. Alafu inafuata hapa. Hapa ya mwisho hapo. Sawa, mkono wa kulia utakuwa hapa. Sawa, itakuwa hapa. Itakuwa hapa. Itakuwa hapa. Itakuwa hapa. Alafu sawa, kwa itakuwa ni alafu haya, mtenda miujiza yuko hapa leo. Kwa mtenda miujiza, mtenda miujiza. Unaona hapo? 6 yuko hapa leo. Sawa. Kwa hiyo ni mtenda miujiza yuko hapa leo. Amebeba 5 7 then 1 3. Hiyo inakuwa ni kama passing chord, sawa? Kwa hiyo mtenda miujiza yuko hapa leo. Amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu. Ninamfurahia huyu Yesu wangu. Kile kipande kilichofuata pam pam pam, kwa hiyo ilikuwa ni sawa, kwa hiyo pam pam pam. Sawa, kutoka hapo sasa kipande cha mwisho kilikuwa ni mpa kunteka pa pa. Hapa ni kama nilichanganya. Haya, sawa, angalia. Angalia. Sawa. Alafu ya. Ya. Sawa. Pa pa ka ta ta pa pa parara parara. Iko hapo sawa. Haya. Napokea majibu pale kwenye napokea na majibu. Ya, napokea majibu. Napokea majibu. Napokea majibu. Napokea, kwa hiyo kwa ni 1 7 hapa inakuwa hiyo hiyo ya parara parara. Haya, nataka nirudie tena wimbo mzima alafu uangalie tena inavyokuwa.
Ah. Aha.
Kidoe kido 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 Majibu,
Amebeba majibu ya maswali yangu.
napokea muujiza.
Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu.
Mimi Kenan, tenda miujiza,
Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu.
amebeba majibu, napokea muujiza,
Napokea muujiza kwa imani yangu, ninamfurahia huyu Yesu wangu.
ninamfurahia na kufundisha kila kitu. Tulia tu. Aha. Ah. Woo! Ndani ya Yesu kuna raha. Napokea majibu, majibu ye.
Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu.
Napokea majibu, majibu, majibu. Ah.
Nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza cheza kidogo.
Kile nacheza kile, nacheza cheza kidogo. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau pia kulike na kucomment. Ni muhimu sana. Share kwa watu wengine, wafahamishe kwa habari ya habari hizi njema za mafunzo haya madarasa. Lakini Eagles pia kuna studio hapa. Eagle's Rec Academy kuna studio hapa. Tunawasaidia watu kucompose beat za level za juu kabisa. Unasikia beat kama hilo, hilo sio lile, hilo nimelicompose hapa. Umeshaelewa eh? Kwa beat za level za juu kabisa tunawasaidia watu kufanya mixing na mastering. Yaani kuna kazi umerekodi huko lakini mixing ni kama hujaridhika, leta data hapa tukusaidie. Lakini una nyimbo unataka upigiwe magitaa ya live, leta hapa tukusaidie jambo hilo. Na kila kitu kinachohusu muziki, huduma hiyo tunafanya. I say, karibu karibu Eagle's Rec Academy tukusaidie mambo yote yanayohusu muziki. Asante, ni Kenan Meshaki. Nicheke kwenye namba hizo kama unahitaji mentorship program na mambo mengine yote yanayohusu muziki.